Uhurumiwe na Mungu, unahitaji utakaso. Usijifanye wewe mtakatifu sana ukabeba mauti, kwa sababu Kristo hakuja ili kuua, alikuja ili kuhuisha. Hakuja ili kuangamiza, alikuja ili kuponya. Ninyi mmemnijia kwa sheria ya Musa, sheria ambayo imebeba kuto kumpenda mtu, lakini mimi nimekuja kwa upendo ili ulimwengu uokolewe. Sasa hii dhambi iko kwako, hii dhambi iko kwako. Wote wakakimbia. Haleluya. Na akamwambia yule mwanamke, umesamehewa dhambi zako, usitende dhambi tena. Lakini wakamjaribu mara nyingi, wanamletea fedha hii. Je, ni halali kulipa kodi kwa Kaisari? Na Yesu alitegua mitego yote. Kawaambia, kwani hiyo fedha ina alama ya nani? Akaambia ya Kaisari. Basi vya Kaisari mpeni Kaisari na vya Mungu mpeni nani? Akawa amemaliza mtego. Na wangehitaji kumkamata Yesu, ni muda mrefu walipanga njama hizo, lakini ilikuwa ni kazi. Ila adui alipotokea mle mle alikuwa anarahisisha kazi, maana anatoa siri. Wanasema wana Israeli, wale wanafunzi wa Yesu, wanafunzi 12, hata walianza kufanana na Yesu, kutembea, kuongea, kila kitu. Unajua mkiwa pamoja mnatembea. Wanasema hata mume na mke mkishaishi muda mrefu mnaanza kufanana, mnafanana, watu wanashindwa kuelewa vizuri. Watu mkielewana ndani ya kwaya, watu hawaelewi vizuri nani ni nani, kwa sababu mnatembea pamoja, mnaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Watu mkiwa kwenye kanisa mnaelewana vizuri, mnatembea, mnafanya kazi ya Mungu, mnaanza kufanana, mnaongea mamoja, mnaombea mamoja, mnashukuru Mungu mamoja, kila kitu ni mamoja, kile kitu kinachofanyika kiko pamoja, mnakuwa mnafanana. Kwa hiyo huyu Yuda akatoka nje, anaanza kutoa siri. Roho ya uasi imeisha ingia, imeshaanza kula huduma ya Yesu. Roho hiyo inakuwepo ndani ya familia, ndani ya ndoa zetu, ndani ya vikundi vya kwaya, ndani ya jamii zetu. Unapoona tu kuna watu wawili watatu wanapeana siri, wanatoa kupeana, kusengenyana, jua hiyo hali sio nzuri. Wanasema hata ukiwa umelazwa hospitalini, Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kuna mgonjwa hospitalini, mnaenda kumuona, yuko kule ndani au ICU. Ukishaanza kuona ndugu wanaitana Isako, wawili wawili, Isako, jua hali ya mgonjwa ni mbaya, wanauliza akazikwe wapi. Ndivyo ilivyo. Lakini kama salama, ni salama, wafutani kwanza, ameamka vizuri leo. Wakienda kumwangalia hospitali hawavutani vutani. Kuvutana vutana ni dalili mbaya. Makundi makundi ndani ya kanisa ni dalili mbaya. Haleluya, haleluya. Ninatamani roho ya makundi makundi ivunjike, lakini roho ya kurudiana ijie kila mmoja katika jina la Yesu. Ndio, hiyo ni roho mbaya, ni dalili mbaya ya uasi, roho ya migawanyiko. Paulo anasema watu na watu hesabu hivi katika Wakorintho wa kwanza 4:1, watu watuhesabu hivi ya kuwa sisi ni watumishi wa Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama kuna mchungaji ni kiongozi wetu, ni Musa wetu, tunatembea pamoja naye. Watu watuhesabu kwamba sisi ni watumishi wa Kristo. Kama kuna mchungaji, basi kuna mshemasi, basi kuna mzee, basi kuna mwenyekiti wa idara. Wote watuhesabike kwamba sisi ni watumishi wa Kristo.
Pasipo kuachana. Wale akina Yuda wanaochomoka chomoka ni dalili mbaya. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Kama kuna shangilieni, kama kuna ujumbe, si kama kuna kwaya gani Yerusalemu, si kwaya nyingine gani humu kama hivyo Injili. Watu watuhesabu kwamba sisi ni watumishi wa Kristo. Haleluya. Tunapoimba tunamtumikia Kristo, lakini tuko pamoja na ujumbe, tuko pamoja na uinjilisti, tuko pamoja na yoyote yule. Hakuna uasi ndani, hakuna migawanyo ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya maelekezo mengine, pika chakula hiki, anapika chakula kingine tu. Huyu mtoto usiridhike tu hivyo, ameshaanza dalili ya uasi. Usishughulikie tu kwamba ana kiburi, maana huwa vinaendana, lakini jua kwamba pia ana roho ya uasi. Kuna mtu mwingine pengine anamsikiliza sana kuliko wewe mama yake. Kuna mtu anamsikiliza sana kuliko wewe baba yake. Ukichunguza sana watu kama hawa watasikia, hey, mi ba mdogo ndio nayemsikiliza sana. Wengine wanachukuliwa hata kwa nguvu za giza, unakuta anamsikiliza tu jirani, yaani anamsikiliza jirani kuliko mzazi wake. Roho ya uasi imeshaingia. Lakini pia ndani ya ndoa, mke unakuta baba hana chochote, mke alishaasi siku nyingi. Unajua Yuda alipoanza dalili za uasi, sio kwamba aliondoka kwa mwanafunzi wa Yesu. Halo? Tuko pamoja?
Amina.
Yuda alipoasi hakuondoka kwa mwanafunzi wa Yesu. Alienda kule kujadiliana nao na akarudi wapi? Pale katikati ya wanafunzi wa Yesu. Na Yesu akaambia, mmoja wetu atakayenisaliti yuko hapa. Mmoja wetu anayechovya tonge pamoja na mimi yuko hapa. Alikuwepo pale, alikuwa na roho ya uasi. Hata kuna wanawake wameasi ndoa, wako tu ndani ya ndoa na anakomaa, wanaita anakomaa, ila alishaasi. Dalili zake ndio hizo hizo, anaacha kufuata nini?
Maelekezo ya mume wake.
Mume atasema nataka mihogo, pika mihogo. Moyoni anasema nani apike unavyoniagiza? Kapika ugali. Nataka maharage. Moyoni anasema nani apike maharage? Kapika mboga ya maboga. Sijui huku mnakulaga sijui. Nataka busipa. Yeye kapika vingine anavyovijua yeye. Ni dalili ya uasi. Usiseme tu huyu mwanamke kanipikia kizuri, ndani yake ana uasi. Na ukimuuliza kwa nini ukapika tofauti, hey, baba nani, nimeona sababu nyingi nyingi, nikaona nikupikia hiyo chakula muda mrefu. Dalili ya uasi, kutokufuata nini? Maelekezo. Wewe ukitaka kunibishia sawa, lakini mimi nakwambia hiyo ni dalili za uasi. Yupo hapo ndani, ila ukweli halisi ameishaasi. Wakati ule mnaoana, si hata ukipiga mwayo tu, unaniita, napiga mwayo tu, nilikuwa sikuiti. Utafikiri umesema mnataka maji. Sijahitaji maji. Lakini akishaanza kuasi ni kufanya anavyotaka yeye mwenyewe. Ikiwa hiyo roho kwako mama, uko kwenye ndoa, na ikemea katika jina la Yesu. Ni dalili mbaya.
Amina.
Yaani mara nyingi tunaona ndoa imevunjika, tunaona kanisa Imeharibika, tunaona kwaya imevunjika, tunaona kikundi kimeharibika, lakini hatukushughulikia zile dalili zake. Dalili ni mbaya, tunapoziona tunapaswa kuzikemea. Wakati mwingine mwite huyo mtu, ninaona dalili mbaya juu yako, una nini wewe? Una shida gani wewe? Maana ninaona hatarishi kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hata wanaume vile vile anaweza kaasi, yuko hapo hapo anagugumia tu, anafanya tofauti. Mke anaomba hiki, hawezi kufanya. Anaomba hela ya mboga, anasema baba, sasa hivi maisha ni magumu, ungeongeza kidogo. Anasema jiongeze. Sio kwamba hana hela, anazo, ila anataka kufuata tu kinyume cha anavyoelekeza mke wake, kwamba hii hela wakati huu haitoshi, mafuta yamepanda, sukari imepanda. Yeye alishazoeaga kuacha 2000. Na mmoja aliachiwa 7,000, ndo mume amejitahidi kabisa hapo, amevunja akaunti. Mke akajua sasa hapa, basi nipike wanapopikaga, hata kwenye video tunaangaliaga. Haya. Biblia yote imeisha. Si nilikwambia maisha yamepanda na nataka kula vizuri, na wewe umesema unataka samaki. Mimi nilijua ingine utoa akiba. Nilijua 2000 ndio ingetosha baba. Chakula hiki. Hakuandika, andika hapa. Inabidi mtoto wa watu aanze kuandika. Nani sukari anatetemeka. Sukari ni andika. Sukari elfu ngapi? Sio nini? Nyama elfu ngapi? Mchele elfu ngapi? Aha. Lakini huko mpaka amefikia huko amekula mpaka vibao. Mpaka ameeleza, yani mpaka amesema aha, ameshakula vibao. Wanaume Mungu anawaona nyie. Sio kwamba mwanamke hawezi naye akatoa maelekezo. Anaweza akatoa maelekezo. Ila mwanzoni unakuta kabla mtoto wa mtu hajaomba hela, anaingiza tu hela mfukoni. Hii ya nini baba? Sio kama vitu vyovyote, uangalie tu. Kwa sababu ni mwanzoni. Akishaanza kuasi, hela haitoki. Matatizo yanaanza. Mara wao sijui jiongeze, mara wao wenzio tunawaona huko barabarani, wenzio tunawaona sokoni. We mtoto hata hajakuwa kushinda kule barabarani, mtoto asijui, haelewi chochote. Roho ya kuasi ni mbaya. Ukishaanza hii kuona hivyo, na wanawake ashukuriwe Mungu, wana roho ya utambuzi, viashiria mapema ambavyo wanaume huwa tunapuuza sana. Wanaume tunapuuza viashiria vya uasi